Serikali kupitia wakala wa barabara TANROADS Dar es Salaam imeanza ujenzi wa daraja muhimu la Sangatini linalounganisha wilaya ya Kigamboni na Mkuranga jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kigamboni Shabani Sikunjema amesema kiasi cha shilingi bilioni 2.9 zitatumika kufanikisha ujenzi wa daraja hilo, mradi ambao utachukua muda wa miezi 12 kukamilika kwa mujibu wa mkataba wa mkandarasi. Sikunjema ameyasema hayo alipotembelea eneo la mradi wakati akiwa kwenye ziara yake ya kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni na kusema kuanza kwa ujenzi wa daraja hilo ni hatua kubwa katika kuboresha miundombinu inayosaidia kuunganisha wilaya hizo mbili.
Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, ametoa pesa hizo bilioni 2.9 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Leo nimelikagua, nimetembea, nimeongea na injinia, amenithibitishia kwamba mwezi wa 10 daraja lile watakabidhi. Kwa hivyo nimefarijika.
Kwa hatua nyingine, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kigamboni amempongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua ya serikali kuu kutoa pesa kiasi cha shilingi milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya Tundwi Songani. Ameyasema hayo hii leo baada ya kutembelea shule hiyo akiwa kwenye ziara ya kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini imetokea sasa kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutenga pesa. Madarasa haya ukiachia yale ya kapu la mama aliyetenga milioni 200 katika wilaya hii ya Kigamboni. Muda mchache mambo makubwa yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ukija utakuja kujionea, utaona kwamba kumbe mama safari zake za nje zinatija kweli kweli.
Tayari kabisa kwa ajili ya wao kujifunza. Wanafunzi tunaotazamia kuwapokea hapa ni wanafunzi 160 wa kidato cha kwanza, lakini vile vile kuna wanafunzi wengine wa kidato cha pili ambao walikuwa wako shule ya sekondari Pemba Mnazi, ambao wao nao kutokana na ule umbali tunatazamia nao watakuwa hapa wa kidato cha pili takriban zaidi ya wanafunzi 60. Kwa hiyo tutakuwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza 160 na kidato cha pili zaidi ya wanafunzi 60 wanaotoka Pemba Mnazi, na wengine watatokea Kisarawe tu.
Ndugu Sefu Mgeni, mkazi wa Tundu Songani, kata Pemba Mnazi, wilaya ya Kigamboni, mtaa wa Nyange. Mimi natoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka wananchi wa Tundu Songani. Tulikuwa na shida kubwa sana ya shule kwa muda mrefu, tokea nchi ilivyopata uhuru mpaka sasa sisi hatuna shule nzuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mama Samia kutukumbuka sisi wananchi wa Tundu Songani leo kuja kupata shule hii mzuri ya kisasa. Na tulikuwa tunapata changamoto sana wazazi kupeleka watoto wetu Pemba Mnazi, ni takriban kama ni masaa 3 kwenda shule ya sekondari na Kisarawe tu. Leo hii Mungu amejalia kwa uwezo wake na nguvu zake na jitihada zake kutufanyia wepesi, kutuletea shule ya kisasa. Sisi kwetu mafanikio makubwa. Tunatoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu aibariki, Mungu atupe amani, Mungu amzidishie Mama Samia na grupu lake lote linalofanya kazi ndani ya nchi hii.
Ni masaa machache yaliyobakia wanafunzi kuja kuwasili shuleni baada ya kufungwa shule mnamo mwaka 2022, na hapa tumeweza kujionea mwaka huu ni wa tofauti kama unavyoona anavyoweza kuslide hivi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nguvu ya Rais Samia Suluhu Hassan ama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi ya kuweza kuipambania nchi yake hususan katika sekta mbalimbali, ambapo leo hii tumeweza kudondokea katika sekta ya elimu, ambapo tunaona shule hizi za sasa zina vioo, ambapo unaona na slide kwa raha na starehe. Natarajia wanafunzi wengi watakapokuja hapa watasoma wakiwa watulivu, kukiwa na kioo, kukiwa na feni juu. Niseme usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Jina langu naitwa Ahmed Kombo na hapa natokea katika wilaya ya Kigamboni, kata ya Pemba Mnazi.